Dozen Selection.
Bad news ambazo zilikuwa zinamhusu Kusah kuwa alipata ajali na ameumia sana, ingawa hatukufanikiwa kumpata maana simu yake pia ilikuwa haipatikani, lakini leo kupitia Dozen Selection tumempata Kusah na ametuambia exactly ni kitu gani kilitokea.
Ajali ilitokea tarehe 25 usiku. Nilikuwa natoka kuongea na meneja yangu hivi, kulikuwa na issue kwa sababu nilikuwa na show Ijumaa yake. Kwa Jumamosi nika nimepumzika, Jumapili nika nimetoka naenda kuongea na timu yangu. Kulikuwa kuna issue inabidi tuandae ya kwa nilikuwa maeneo ya Jangwani pale, nikaweza kuongea nao kama mida ya saa 4:30 kuelekea 5, nikawa narudi nyumbani, maana sasa nakaa maeneo ya Tegeta huko. Nilikuwa na rafiki yangu ya mkata tunarudi nyumbani. Sasa tuko njiani, hii barabara kubwa ya kurudi Tegeta hivi, kwa mwana akawa anatoka sheli kuweka mafuta, anataka kunje arudi njia ya kurudi Mwenge hii. Sasa hajaangalia kushoto wala kulia, na sisi ndo tuko barabarani tunaondoka vile, jamaa akaingia, tuko tukakutana kati kwa kati ya kwa hiyo ilitokea hivyo, lakini baada ya hapo nikapoteza fahamu na nini, nimevunjika mguu na mkono ulikuwa unanisumbua na baadhi ya sehemu tu maumivu maumivu ya
Yeah, nimesikia pia umevunjika mguu mzee.
mara mbili kwa ya chuma chomelea ndani, alafu Mwenyezi Mungu akijalia tarehe 6 narudi hospitalini kesho kutwa naenda kufanya tena operation na naeka chuma ndani.
Pole sana Kusah, story nyingi kuhusiana na kilichotokea. Kwa urefu zaidi utaisikiliza kwenye e-notebook ya Empire. Leo ni tarehe 3 Novemba. Call me Twanga la Twizy B Dozen. I got my boy Johnny join the building.
No, I mean, bruv, we good, si ndio?
Very.
Bwana, shukrani kwa wewe ambaye right now umechukua time yako unasikiliza Empire No More Talk, kwa sababu si tunafanyaga vile vitu ambavyo nyie mnatakaga, si ndio?
Jana bana, mtoto Empire alizaliwa.
Yeah.
Everybody knows that.
For sure.
Jinsia yake ni burudani.
Safi.
Mission yake ni kuhakikisha kwamba una enjoy. Na nilikwambia eti kisa ni usiku basi pawe kizembe.
We, nani kasema?
Nani? Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi?
Haitakiwi.
So chuma kimeshawasha taa na kwa muda mfupi mtoto ameshakuwa mkubwa, maana ndugu na marafiki wa Empire ni wengi sana. Yani sisi tunawaita Empire Gang, umeona eh?
Yeah.
Watu walituma text na pongezi nyingi sana jana, tunawashukuruni sana. Sema tuliahidi jana kuwa tutalifuatilia kwa undani kujua ukweli ni nini kinaendelea, na producer wetu Danzo akaamua ingie ndani zaidi kuhusiana na ile issue ya Aunty Ezekiel. Ushanielewa eh?
Ah, jambo.
Wakapiga naye story na hapa Auntie anaanza kufungukia ukweli juu ya kupata mtoto wake wa pili.
Okay, mi nina kipindi ambacho kinaitwa Mama Kijacho. Kwenye kile kipindi ni kipindi ambacho nimekusanya mama vijacho walikuwa wapatao 12. So nimekuwa nikiishi nao kwenye mjengo mmoja tukifanya vitu tofauti, ili mradi kuwapa kampani wale wa mama ambao wametoka kwenye maisha kidogo ya hali ya chini ambao wanahitaji msaada. So katika hicho kipindi mmoja wa mwanamke mle ndani amejifungua jana. Sasa nikamposti yule mtoto na kushukuru Mungu kwamba tumeanza kupata mtoto katika hiyo group yetu. That's it. Lakini sikuwa nimeandika kama ni mimi nimejifungua, ila inshallah na mimi niko karibuni soon.
Na kuna watu wanatamani kujua labda ujauzito wako kwa sasa hivi una miezi mingapi?
Kiukweli muda si mrefu natarajia kujifungua. I don't know exactly kwamba ni miezi fulani, na sioni haja ya kusema kwamba sasa ni muda fulani, lakini muda si mrefu, Mungu akipenda nitajifungua ndani ya wiki hizi.
Mungu sasa hivi ametuletea teknolojia, so unaweza kuwa unajua pia mtoto unayemtegemea ni wa kiume au wa kike. Umefuatilia
Mi huwa napenda surprise. Napenda surprise kwa sababu ni kitu ambacho kama Mungu ambavyo amemweka humu ndani simfahamu, basi natamani hata siku ambayo atakuja ndio iwe siku ambayo nitamjua kama ni wa kike ama wa kiume. So mpaka nao sijui kama ni wa kike au ni wa kiume, ila mtoto yoyote ambaye nitapata nitashukuru Mungu.
kufunga chapter ya kuhusiana na ujauzito na nini? Watu wanatamani kujua baba wa mimba ya Aunty Ezekiel mpaka sasa hivi, make hawajui, wengine Kusah, wengine Moze. Nani ni baba wa mtoto? Labda unaweza kutuweka sawa.
Kiukweli mi nadhani wasubiri, kwa sababu mtoto akitoka obvious lazima utamtambulisha baba, na hata kama sikumtambulisha lazima yule mtoto ana jina lake na la baba yake mwisho. So mi ni washauri tu wasubiri siku ambayo nitamposti mtoto wangu, kwa sababu nikijifungua lazima nitamposti mtoto wangu. Kwa hiyo nikimposti mtoto wangu nitaposti jina la baba yake, nitaongelea baba yake, not now.
Ah.
Maproducer wa Empire wako busy ile mbaya yani.
Eh.
Si wakampata baba wa mtoto.
Kusah. Eti Danzo anauliza Kusah au Moze?
Kusah huyo hapo.
Mimi wasa zangu ni mtu wangu wa karibu, mshikaji wangu, tunasaidiana, mtoto wake ni mtoto wangu yani. Kwa hiyo hivyo hata akizaliwa Kuna mimi nitaje kanisaidia anko tena, nipo fresh, yani ile ya kwetu.
Unaipindisha tena anko baba.
Anko baba tena anko bwana.
Eh?
Haya bana, mwanzoni tulikwambia kuhusu ajali aliyoipata Kusah na uoga wa watu wengi ni kuhusu muda ambao atakaotumia kukaa ndani.
Yeah.
So Kusah, madaktari wanasema unaweza kukaa kitandani kwa muda gani?
Kila mtu anaongea kwake, wengine wanasema muda mrefu, miezi 5, 6, 7, yani hivyo. Lakini naomba Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu kila kitu kinawezekana juu yake. Kwa hiyo mimi naendelea kumwomba Mungu, kama nitaka saa mapema tu inshallah.
Yeah, so still tuko na Kusah hapa kwenye e-notebook.